Hakuna tena safari za maafisa wa serikali mataifa ya ng'ambo kutathmini utendakazi na miradi ya mataifa mengine kama ilivyokuwa desturi. Haya yamejumuishwa kwenye mikakati ya serikali ya kupunguza matumizi yake. Aidha, matumizi ya magari ya serikali na maafisa wa umma katika siku za wikendi pia zimesitishwa. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Kwenye waraka kwa mawaziri wote na maafisa wakuu wa uhasibu serikalini, kaimu waziri wa fedha Ukur Yatani ametoa ilani kwa lengo la kupunguza matumizi serikalini. Katika hatua hizo, safari za maafisa wa serikali ughaibuni zitapunguzwa na maafisa sasa wanatakiwa kufanya mikutano kupitia njia ya video za moja kwa moja. Hii ikimaanisha kuwa safari za nje za kutathmini yanayofanyika katika mataifa ya kigeni hakuna tena, na pia safari zinazohitajika kufanyika ni lazima watakao wanayesafiri wasizidi maafisa wanne. Endapo ni katibu wa wizara anayeongoza ujumbe, basi wawe chini ya maafisa watatu. Ripoti zinaonyesha kuwa katika kipindi cha miezi 9 pekee, serikali za kaunti 47 zilitumia jumla ya shilingi bilioni 14.6 kwenye safari za humu nchini na ughaibuni. Wawakilishi wa wodi wakitumia shilingi bilioni 5.1 kwenye safari za ughaibuni kutathmini yanayofanyika katika mataifa za nje. Utumizi wa magari ya serikali baada ya kazi au kwa shughuli za kibinafsi umepigwa marufuku. Vilevile, wizara zote na vitengo vyote vya serikali vimetakiwa kufanya mafunzo ya wafanyikazi wa serikali hasa katika vyuo vya mafunzo vya serikali. Matumizi ya fedha za kununua magazeti katika afisi za serikali vilevile yatapunguzwa maradufu, huku maafisa wa serikali wakitakiwa kupunguza gharama za mawasiliano kwa asilimia 30. Isitoshe, matangazo ya serikali yametakiwa kufanywa kupitia kwa tovuti za serikali.
The cuts will be brutal, will be sustained and without option.
Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.